Karibuni sana ndugu watazamaji ndani ya kipindi chetu pendwa cha Jiwa Minutes hapa hapa ndani ya Simulizi na Sauti au SNS. Leo nazungumzia swala lingine linaloitwa swala la focusing au kuweka umakini katika jambo lako mpaka likafanikisha. Nazungumzia ile hali ambayo mtu unakuwa unafanya jambo lako lolote lile, ukaweka umakini wako hapo wote wa akili, wa kimwili mpaka jambo lako litimie. Tunasema wewe ni mtu ambaye unajua how to focus, namna ya kuweza kushikilia hilo. Watu wengi, siri kubwa ya mafanikio ya watu wengi katika masuala yao wanayofanya ni ile hali ya kuweza kuweka umakini katika mambo yao. Unayofanya jambo lako leo hii, afu baada ya muda mfupi ukahamia jambo lingine, baada ya muda mwingine ukahamia jambo lingine, tunasema mtu huyu amekosa concentration, amekosa umakini mkubwa na utulivu wa akili na hakuna atakalotimiza. Kwa sababu tunaamini kabisa jua likipiga sehemu moja ya kioo kilicholengwa vizuri, karatasi huwa linashika moto, karatasi linawaka vizuri, linashika moto kabisa lote. Kwa sababu gani? Kwenye kufocus jambo lolote matokeo hupatikana. Sasa siri kubwa ya mafanikio ni mambo makubwa matatu ambayo nitazungumza leo. Jambo la kwanza ni malengo, kuwa na goal, specific goal, lengo rasmi. Jambo la pili, swala zima la mwendelezo au consistency, mwendelezo. Jambo la tatu, swala zima la focusing on positive sides, kubaki na upande mmoja, upande chanya kila siku. Napozungumzia lengo ni nini? Lengo ni dira ambayo inaongoza mwili wako na akili yako yote kwenda sehemu hiyo ili mwisho wa siku utimize jambo lako. Sasa watu wenye kufanikisha mambo yao, siri kubwa ya mafanikio ni watu ambao wanajua specific thing ambayo wanakihitaji katika maisha yake. Jambo gani nalihitaji katika maisha yangu ya kila siku mimi nilifanye? Je, swala hilo nalihitaji kwenye afya yangu? Je, nahitaji jambo fulani specific katika swala zima la kumiliki nyumba yangu? Je, gari au familia, watoto wangu? What the thing that you need? Kitu gani ambacho tunakihitaji hasa hasa specifically? Useme lini, kitu gani? Unapokuwa kitu kama hicho, tunasema sasa weka akili zako zote sehemu hiyo moja, anza kufanya mambo ulisema utayafanya kila siku ndani ya wiki, ndani ya siku, ndani, kwa masaa, I mean, siku, masaa, wiki au mwezi. Mwendelezo wa namna hiyo, akili yako yote iwe sehemu hiyo. Kama hautoweza kutuliza akili sehemu yako ya lengo lako ulilolisema, tunafahamu utakuwa una yumba yumba sana, utakuwa mtu ambaye una switch sana akili yako na utashia kila jambo, utafika kokote. Utashuhudia umri wako unakwenda na watu wadogo zaidi yako wanafanikisha mambo yao, wewe hutimizi lolote kwa sababu unakosa focusing ya lengo lako ulilolisema unalitaka. Kwa usibadilishe malengo. Lengo likishakuwa moja, pambana nalo mpaka utimize. Badilisha plans tu. Kama njia A haikufanikisha, njia B jaribu. Haikufanikisha, njia C jaribu, mpaka ufike, lakini usibadilishe plan yako ya lengo lako. Nadhani kila aliyefanya biashara yake yote with the focus huwa anafika mbali zaidi. Jambo la pili, swala zima la mwendelezo. Kama mwendelezo unakuwa ufahamu maana yake nini, ni ile jambo ambalo umesema utalifanya, basi unalifanya. Ulisema utaamka saa 10 asubuhi, ufanye mazoezi, usome vitabu, usishike simu kwanza mpaka saa 1, fanya hivyo kila siku. Kama ulisema utakuwa na, kwa lugha nyingine ni discipline hapa, ni self discipline. Ulisema utafanya mambo fulani, basi keep on doing the same thing mara kwa mara. Mambo hayo yafanye kila siku mara kwa mara, kwa sababu kuyafanya mambo hayo ndiyo thamani yako unaiona, na mwisho wa siku utatimiza lengo lako. Wanaoishia njiani wengi wanakosa mwendelezo. Anafanya mambo yake siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakata umeme, anaishia njiani. Na kwa nini anaishia njiani? Kwa sababu tu anakosa burning desire. Anakosa hisia kubwa na msukumo mkubwa wa nafsi yake ndani, ndani kwa ndani, kwamba ni kwa nini nifanye jambo hili, kwa nini lengo langu litimie. Tunakuwa na malengo yetu, lakini hatuna burning desire. Hatuna msukumo mkubwa wa nafsi, kwa nini nifanye. Kama mfano unakuwa unataka ufungue duka lako kubwa la jumla la vifaa fulani, jiulize, kwa nini nataka duka hili nilifungue eneo hili? Kwa nini nataka duka hili nilifungue eneo hili? Hiyo ni burning desire. Ukishajibu kwa nini unafungua, maana yake utakuwa na mwendelezo wa jambo unalotaka kila siku, utafikia mbali zaidi. Jambo la pili, swala zima la muda. Muda wako lazima uchunge, kwa sababu ndani ya siku moja kuna masaa 24, na masaa 24 haya kila mtu anayo, mtoto, mtu mzima, kila mtu anayo, wenye afya na wagonjwa na masaa 24 kwa siku. Je, wewe masaa yako unatumiaje? Tunafahamu kuna masaa 6 labda ya kulala, kuna masaa 9 mchana ya kazi. Jumla inakuwa masaa mangapi hapo? 6 na 9 ngapi? Masaa kama 15 hivi. Umeyatumia kulala na masaa ya kazi kama masaa 15. Inabaki masaa mengine hapo mengi tu ambayo mara nyingi wanapotea, hafanyi chochote kile. Masaa yanayobaki zaidi ya masaa 8 unafanyia nini? Je, unaangalia TV, unatembelea marafiki, unakula kwa masaa 8 yote? Si kweli. Masaa unayotumia kuyapoteza ndio masaa ambayo wenzako wanayawekeza hayo hayo kufika mbali zaidi. Ule muda unaotumia kuchat na marafiki zako kila siku, mnasalimiana masaa 4 5 kwenye WhatsApp. Kuna watu muda huo wanatumia kuingiza pesa kupitia WhatsApp hiyo hiyo unayochukulia poa. Muda mwingine unaweza kuwa unalaumu vitu vingine haviendi sawa, kumbe unakosa nidhamu mwenyewe katika mwendelezo jambo ulilosema utalifanya.
Kama ulisema utatuma kitu fulani kila siku muda fulani, tuma kila siku muda huo. Kuna watu ambao hawalali usiku, wanapunguza masaa ya kulala ili wafanye hivyo mengi zaidi, kwa sababu mchana muda wao mwingi umechukua na bosi. Masaa 9 ya mchana ameshika bosi, yeye anaongezea masaa ya kulala usiku, anapunguza masaa yake ili afanye kazi zake ili afike mbali zaidi. So kuwa makini nalo jambo hilo. Jambo la tatu pia, zingatia chakula unachokula. Lazima uwe nidhamu ya chakula unachokula, kwa sababu tunaamini uimara wa mwili wako na afya yako ni swala zima unakula nini, unafanya mazoezi na pia unazingatia mambo mengine kwa yote kwa afya yako kwa ujumla. Kama unakula vibaya, utakuwa na afya mbaya, mwisho wa siku utaumwa. Na ukiumwa unaongeza gharama tu za maisha yako, utakuwa unatibiwa na gharama zingine ambazo hukutarajia kuzipata zitakufika kipindi hicho. Kwa nini? Kwa sababu hauna focus, hauna consistency ya kitu ambacho unasema utakifanya. Kula vyakula vizuri, kuwa balanced diet. Na kama una uwezo wa kununua jiko la gesi nyumbani kwako, weka jiko kama watu ambao hawajaoa au hawajaolewa, bora ukapika chakula nyumbani kwako mwenyewe, kwa sababu unachagua aina ya vyakula unataka uvipike kwa afya yako. Kula vyakula vya madukani kila siku, kwenye migahawa kila siku, si salama sana nadhani. Unaweza ukajua kwa sababu hujui mpishi anapikaje na kila mmoja ana upishi wa aina yake. Kwa hiyo vyema tukazingatia hiyo. Vijana, zingatia afya yako, linda afya yako, na pia focus lengo lako moja ufike mbali mbali zaidi. Jambo la pili ni swala la consistency. Bado kwenye consistency hapo mwendelezo, aina ya watu ambao unao, kwa sababu tunaamini kuna aina ya marafiki ambao tunao. Kuna rafiki ambao ni dream busters, kuna rafiki wengine dream killers. Kuna aina ya watu ambao tunakuwa nao maisha yetu kila siku, lakini hawafai kuwa na sisi. Inabidi tuwaache kabisa wakae mbali na sisi. Rafiki ambaye watu ambao hawakupi hamasa ya kusongea mbele, wanakuwa sehemu ya kudrag down, yani kuvuta nyuma zaidi, ubaki nyuma. Hawa si rafiki wa kuwa nao, tunaita dream killers, waua ndoto. Unaposema unataka kufanya jambo fulani, unasema haiwezekani. Uweze wewe? Mimi nakujua tangu zamani, nakujua tangu ulivyo nini nini, fulani, mtu fulani kashindwa, utaweza wewe? So watu kama hawa dream killers hatuwahitaji maishani mwetu, vitu waache. Kwa lugha njema, kwa nia njema, tuwaache, tukae nao mbali. Tafuta rafiki ambaye anakuambia I say don't stop, move on, keep moving forward, endelea kusonga mbele, unaweza ukafanya jambo hili. Hao ndio marafiki tunahitaji. We need to have a lot of dream busters kuliko dream killers. Kwa kama una lengo, nimesema jambo la pili ni mwendelezo, unasema utayafanya uyafanye. Jambo la tatu ni focusing on the positive side kila siku. Lazima uwe na target ya kutazama upande chanya kila siku. Mfano mdogo naweza katoa hapa, kutazama kitu chanya ni kama hivi. Unamsalimia mtu haja kuitikia, usio kusema anaringa, anajiona. Positive side ni kwamba ukafikiria kwamba labda hajanisikia vizuri. Unamsalimia tena, pia ameuchuna. Unasemaje? Labda anajiona sana. Mara ya pili namsalimia ameuchuna, hataki kunisikiliza, hataki kuitikia. Hiyo ni kosa. Kuwa positive side, sema labda mimi nimemkosea, labda nimemkosea, au labda hayuko sawa. Okay, nitamsalimia baadaye. Kuwa mtu ambaye unakuwa na fikra chanya. Jambo likiwa baya upande wako, usifikirie kama ndo dunia nzima ni mbaya, ukaua mpaka plani kila kitu. Fikiria pia upande wa pili wa kuuliza watu, kuomba msaada kwa watu wengine ili usonge mbele. Kwa sababu kila jambo ambalo linaanza huwa na mapito yake magumu. Kina Michael Jordan anasema alikosa shots zaidi ya 300 katika final, katika game muhimu za kushinda zaidi ya mara 300, lakini mwisho wa siku ndio unamuona sasa ni champion wa dunia. Watu wengi wamefeli mara nyingi zaidi, lakini mwisho wa siku walifanikiwa kwa sababu walifocus on positive side. Nazungumza mtu anaitwa Spud Webb. Spud Webb ni mtu ambaye alikuwa mfupi sana katika ulimwengu wa watu wa basketball, lakini alionekana kama hawezi kushinda kutokana na ufupi wake aliokuwa nao. Mwaka 1985, mwaka 1985 ni mtu ambaye alishinda katika dunking contest ya NBA. Ndio mtu aliyekuwa anaruka juu zaidi na alishinda tuzo hiyo akapewa na pesa. Sumbuki kiasi gani? Kwa kuwa aliweza kushinda, aliruka juu zaidi ya watu wengine na pia alitupia mitupo mingi zaidi ya watu wengine bila kukosea. Lakini mtu mfupi zaidi, Spud Webb, mtafute kwenye internet, Spud Webb, S P U D W E B B, Spud Webb. Mtamwona huyo mtu alivyo. Alifocus kwenye positive side, japokuwa ni mbilikimo, ni mtu mfupi, lakini alifocus kwenye kuwin, that's why he stand as a champion. Sasa niwaambie issue moja ilivyo katika science yetu ya ubongo hii kwamba whatever you focus on, ukifocus jambo lolote ile, ukifocus katika upande wa ubaya wa mambo yako utapata ya aina hiyo. Ukifocus katika masuala chanya utapata mambo ya aina hiyo. So keep on focus katika jambo unalotaka ulipate. Kwa mfano, unapokuwa upo ndani ya meza katika sehemu fulani ya mgahawa, unataka uanze kula chakula fulani, then pembeni kuna kinyesi pale cha paka au cha mbwa kinanuka vibaya labda. Sasa unafikiria ile harufu ya kinyesi afu kuna chakula. Ile hisia kwamba unafikiria harufu, kwa kawaida umefocus kwenye upande mbaya wenye harufu ambayo si nzuri, tunasema utaona ladha ya chakula na huenda usile, na mwisho wa siku utainuka pale bila kula kwa sababu umefocus kwenye upande negative. Lakini ukifocus upande chanya, tunasema unakuwa na ari ya kutenda na mwisho wa siku utapata matokeo ambayo unayataka.
Kwa nini nasema hivi? Whatever you focus on, you will get emotions. Utapata hisia, mkusanyo wa moods, kama ni good mood au bad mood, hisia za kutenda au hisia za kujisikia vibaya. Neno emotion ni muunganiko wa maneno mawili. Neno la kwanza ni energy, E alafu plus motions, maana yake ni energy in motion, energy in motion. Kwa kama unakuwa unajisikia vibaya, una hisia mbaya juu ya jambo lako na plani zako, utapata hisia zako za mwili zinabadilika, utakuwa na furaha ya kutenda, utafanya chini ya kiwango, utakuwa na usingizi mara kwa mara, utakosa vibes, utategemea zaidi watu wakupe moyo, wakusaidia watu wengine, utakuwa unaombaomba watu sana kwa sababu hujafocus katika upande chanya wa plani yako, jambo unataka ulifanye mwenyewe. Bora ukapambana mwenyewe uumie zaidi, kwa sababu una focus katika winning side, utapata energy ya msukumo na furaha. Mwisho wa siku matendo yako yatakuwa matendo ya champion, mtu ambaye anaonekana anafanya kwa ari, anatembea kwa ari, yuko juu zaidi, na mwisho wa siku anafanikiwa. Watu wanaoshindwa maishani si kwa sababu hawana malengo. Malengo wanaweza wakawa nayo, lakini wanakosa mwendelezo, wanakosa discipline katika mambo ambayo watayafanya, na mwisho wa siku wana focus katika naysayers, wana focus watu ambao wanasema hutofanikiwa, wana focus katika familia zao, katika marafiki zao. Kumbuka, watu ambao hawajafanya jambo hilo, ukiwaomba ushauri watakwambia sababu ambazo ziliwafanya na wao wasifanye. Kwa hiyo if you hang out with losers, you will end up a loser. Ukikaa na watu ambao wameshindwa, na utaishia kwenye kushindwa, kwa sababu watakupa sababu za msingi za kwa nini wao walishindwa. Yaani walifanya wakashindwa, watakupa sababu zao. Lakini if you stay with the champions, watakupa sababu za kupambana mpaka kufanikiwa, kwa sababu na wao pia wana stori zao za kushare. Wote watakwambia kwamba I say, mwanzo utakuwa mtakuwa watu wengi, hali inazidi kuwa ngumu, watapungua watu wengine, utabaki peke yako mwishoni, na kama utaacha, hapo ndio pointi ambayo umejichimbia kaburi na kujifukia kabisa. Kwa hiyo kama unaamini katika dream zako ambazo unazo, stay with the people that gives you hopes. Watu wanakupa hamasa, wanakupa amani na matumaini ya kupambana kusonga mbele zaidi. Naongea na vijana wenzangu ambao mna malengo mbalimbali. Kuna watu wana malengo ya graphic designers wakubwa, kuna watu wanatamani kuwa wanamuziki wakubwa, watu wanakuwa wanapenda kuwa fashion designers wakubwa, kuna watu wa masuala ya networking, mambo mbalimbali. Najua mpo. Muhimu mkapambania malengo yenu, msiishie njiani, kwa sababu mwisho wa siku unapoishia njiani, mjinga si mtu aliyekwambia ukaacha. Mjinga ni yule ambao ulianza mwenyewe kwa nguvu zako na malengo yako ukaishia njiani kwa sababu tu ulikosa ari na ulikosa hata kukusupport. Watu hawasapotiwi, hawapewi misaada kwa sababu wana mawazo kichwani kwao. Wanapewa support kwa sababu walianza wakayumba somewhere, wanatakiwa waongezewe nguvu wasonge mbele zaidi. Je, wewe unavyojiona hapo, lengo lako ambalo unalo, ulishaanzaga, ulikwama wapi? Kama ulikwama, unafahamu sababu ya kukwama kwako? Ulimfuata nani specific person ambaye unadhani huyu anafaa kwa jambo langu hili anisaidie? Kuna watu wa kusaidia pesa, kuna watu wa kusaidia networking, kuna watu wa kusaidia network kuunganisha na watu wengine, na kuna watu wa kusaidia kwamba pambana mpaka hatua fulani nitakupa mileage ya kufanya jambo lako na nitakuwa nalitumia. So kuwa makini na what you focus. Ukifocus kwenye kuwin utakuwa champion, na ukifocus kwenye losing utakuwa a next loser. Kila alifanikiwa na mapito magumu. Mbwana Ali Samatta alivyoulizwa kipindi chake cha kati ipo Simba kabla hajatoka nje ya nchi, muda wake wa mazoezi na mambo anayofanya, alikuwa ni mtu ambaye anawahi sana uwanja wa Taifa pale mapema zaidi alfajiri, yupo katika uwanja wa Taifa anasubiria muda wa mazoezi ya kocha afike, mazoezi yaanze, afanye mazoezi. Alifocus upande wa winning na exercises. Ndio maana mapema zaidi anawahi kuliko watu wengine, na pia mwisho wa siku mnamuona leo yuko wapi. Lionel Messi pia the same story. Cristiano Ronaldo pia the same story. Wanawahi mazoezini kufika mapema zaidi ya watu wengine, pia wanakuwa wa mwisho kuondoka kwa sababu ya muda waliojiwekea na kufocus upande wa winning side. Wanapenda kushambulia malengo yao katika namna ambayo wana stand as champions. So focus katika winning side, sio katika watu wanaokuvunja tamaa, kukatisha moyo, na utafika sehemu yoyote. Hata kwenye mahusiano yako, usiangalie makosa ya mwenzako kila siku. If you focus katika upande wake mbaya, utaona ubaya wake zaidi na mtaishia njiani. Na if you focus upande wake mzuri, utaona uzuri wake zaidi na mtafika mbali zaidi. Mungu awabariki. Tukutane tena katika next session Jumapili ijayo hapa hapa ndani ya Jiwa Minutes SNS. Andika comment yako hapo chini ili tuweze kuisoma na twende pamoja. Instagram kwa jina la Jiwa_tz.